Kazi. Wana force gari zilale njiani, ionekane spidi 80 ni tatizo. Sisi hatupo huko. Sisi tunataka tuone sheria hii inafuatwa na gari zifike. Timetable inasema gari kutoka saa 12 inafika Mwanza saa 5 na dakika 45 usiku, gari inafika siku hiyo hiyo.
Usiku. Lakini kwa siku hizi mbili
Isipokuwa kuna kundi dogo la madereva linalowazuia watu ionekane spidi 80 ni tatizo. Na sisi TABOA tumechukua hatua toka juzi, tunakuwepo pale, madereva wanaofika pale wanatishwa, na kuna baadhi ya watu waliokuwa wanawatisha madereva hao, jana tuliwakamata tukawafikisha mikono ya polisi kwamba hao wanawatisha watu wasifike siku hiyo hiyo kwa mujibu wa timetable iliyotolewa na SUMATRA.
Kwa hiyo sasa nini ambacho labda kinasababisha hawa wengine wawatishe wenzao na kuonekana kwamba hili ni tatizo?
Siku zote dereva anataka kukimbia. Dereva siku zote akikaa kwenye gari anataka kukimbia. Kama No.
Sio shinikizo la wamiliki?
Sisi ndio tuliyeomba spidi 80 ifuatiliwe. Hivi unafikiri sisi gari ikianguka tunapata faida? Unafikiri watu wanaokufa sisi tunafurahishwa? Spidi 80 ukitembea hata ukipata ajali unaonaje? Na spidi 160 na 70. Wewe umekwisha tembea tembea.
Kuna tofauti.
Dereva anatembea spidi mpaka 180. Wana kila mbinu. Sasa sisi tunasema serikali kupitia jeshi la polisi wasimamie sheria na kanuni hizi mpya.
Lakini hawa madereva nao wamekuwa wakilalamika, wanasema kwamba licha tu ya hayo mambo mengine ambayo yanaendelea ikiwemo sasa hivi swala la spidi, lakini nyie kama nyie hamjawaajiri, hawana stahiki zao muhimu, na hiki labda inaweza ikawa inawasababishia kwamba akitoa gari hapa na akifika mapema katika kituo ambacho anatakiwa, nyie kuna pesa huwa mnawalipa kama chagizo.
Na hapana. Labda nikwambie masuala ya mikataba, hakuna TLA utakayopewa bila kuwasilisha mkataba wa dereva. Nadhani unajua hilo kwamba mimi sasa basi langu jipya nataka kulipeleka Moshi, ninavyoenda kuomba pale SUMATRA kibali lazima niwasilishe mkataba wa dereva. Isipokuwa wenzetu madereva siku zote hawana uvumilivu kwenye kampuni. Wanataka siku zote kampuni iwe mpya. Dereva akitembea na gari mwaka mmoja akaona kidogo lime nani, anataka ahamie kampuni nyingine. Sasa hilo ni tatizo. Sisi tuna mikataba, isipokuwa wao wanalalamika kwamba mikataba hiyo muitishe mikataba muangalie. Wao wenyewe ndio wenye matatizo kwenye sekta hii. Sisi hatuna matatizo. Sisi tunapeleka SUMATRA mkataba wa dereva, photocopy ya license ya dereva, ndio tunapewa TLA ya kuweza kusafirisha abiria.
Tishio sasa la madereva kusema kwamba huenda kesho akaingia kwenye mgomo, nyie upande wenu mlichukuliaje?
Sisi TABOA tunasema, au sisi TABOA tumesema kila mwanachama wa TABOA aliyeajiri madereva au amuru madereva wake kesho wasafirishe abiria kama mkataba wetu na SUMATRA unavyosema.